Bana, mwaka 2023 bado unazidi kuwa hot kinoma noma kwa wasanii wa Bongo Flava, lakini pia na marapa ambao wanakuja kwa kasi sana, wanafanya vizuri kinoma. Sasa leo pia tukiacha na issue nzima ya Darasa na kuja na ngoma yake ya Dead Zone ambayo kaachia masaa machache tu toka alivyoachia siku ya leo na vitu kama hivyo hapo. Sasa kupitia Instagram page ya mtu mzima Stamina, unajua Shoro Bwanzi ni moja kati ya rapper ambaye ukizungumza katika mziki wa hapa Bongo ama mziki wa rap hapa Bongo anafanya poa sana na watu wanamkubali kinoma, na huaga hanaga show mbovu, unajua anatoa kazi ambazo ni kali kinoma na zinafanya poa na zinafanya vizuri zaidi na watu zinafika viral kabisa na watu wanaenjoy, wana vibe katika sehemu tofauti tofauti na maeneo mbalimbali ya sehemu tofauti tofauti. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Stamina AK Shoro Bwanzi ameweza kuandika kwamba tunasema tuandae masikio kesho mapema asubuhi, nipo tayari kuachia kazi yangu ya mwaka huu. Unajua tangia mwaka 2023 alikuwa amekaa kimya hivi, lakini watu wakajua kama vipi, mbona kama amepoa, lakini sasa akaona kesho aachie ngoma yake ambayo itakuwa ni ngoma ya kwanza katika mwaka 2023. Na ngoma bana, kama hivi kama hapa kwenye video yako, kwenye clip ambayo inapita hapo juu ama hapo mbele kama unavyoona, mchizi kama yupo ameshika maua fulani hivi alafu anaanza kuyadondosha, alafu end of the day anakuja anayakanyaga. Yaani sasa sijui hapo sijaelewa amemaanisha nini kwamba, alafu tunajua kama huu ni mwezi wa wapendanao, alafu maua fulani kama ni mekundu hivi, unajua, alafu kama yani kama amekauka alafu kama ni mekundu. Sasa sijajua hapo ana dhamira gani ama anataka kufikisha nini. So tutegemee kesho ama tungojee kesho ngoma itatoka, alafu tutajua kwamba mchizi anakuwa anataka kufanya nini ama anataka kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa ujumbe gani kwa jamii ambayo anataka jamii ambayo inamsikiliza, ambayo anasikiliza mziki wake mzuri, ama anasikiliza rap ambayo kutoka kwa Stamina. Unajua Stamina ametoa ngoma ambazo watu wengi kama zinawaingia fulani, alafu kama zina elimu, alafu kama zinaelimisha watu wengi noma noma sana. Sasa hii ni Tupo Media, usisahau kusubscribe kula YouTube kwa more update. Na mimi Kijukuu cha Nyoka, tukutane siku nyingine ama tukutane next time. Bye bye.